Kwanza tuanze kwa kumpongeza kwa sababu ni msanii wa muda mrefu sana na amefanya vitu vikubwa, movie zake zilikuwa zikipendwa, lakini sio mtu wa maskendo skendo, yani huwezi ukakuta ni mtu mwenye skendo. So ameweza kufanya kitu kikubwa kama mwanamke na anatakiwa kupongezwa kabisa kwa asilimia 100, kwa sababu kitu alichokifanya ni amejaribu kuwa inspire watu tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume, kwamba kuna njia fulani za kuweza kufanikiwa au kufikia malengo yako. Kwa hiyo yeye ameweza kuonesha njia kwa vijana, kwa lika lolote kuweza kufikia malengo yao na kuto kutegemea umaarufu. Na kwa siku za hivi karibuni tumeona kila mtu akiwa na anazindua zindua mambo yake, mwingine kanunua gari, mwingine nyumba, lakini kidogo kwa huyu ilikuwa ni tofauti kwa sababu hatukuwa na taarifa ya kitu kama hiki. Kwa hiyo ndo imekuwa surprise kwetu, na ni mtu ambaye hatujamsikia muda mrefu sana, japokuwa anaendelea kufanya maisha yake, anafanya vitu vyake na jina lake bado lipo, lakini bado anaendelea kuonesha kwamba yeye yuko mbele na anaweza kama mwanamke. Usiku wa kuamkia leo, mwigizaji Salma Jabu maarufu kama Nishababe amezindua nyumba yake aliyoijenga maeneo ya Goba, Dar es Salaam, iliyomgharimu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania, ambayo anasema ndio ilikuwa ni nyumba ya ndoto zake. Unaelewa? Kwa hiyo Nisha ametujuza kwamba hiyo ilikuwa ni nyumba ya ndoto zake, alikuwa anatamani kuwa na nyumba kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia pia ameweza kufanikiwa kufikisha malengo yake kwa namna moja ama nyingine. Na Nisha anasema ilikuwa ni ndoto yangu, nilijinyima nikapoteza mpaka mashabiki zangu. Lengo ilikuwa ni kutimiza hili, nimeanza kujenga tangu mwaka 2018 niliponunua kiwanja. Unajua wasanii tunaishi maisha ya kufake sana. Nilichoka kupanga, ramani ya nyumba yangu nimechukua kwenye moja ya mjengo niliowahi kupanga. Hapo hapo kwenye kufake ambako Nisha ameweza kuzungumzia. Ni kweli wasanii wengi wanaweza kufake maisha. Yaani wanafeki sana maisha. Unakuta mtu mtandaoni ana iPhone macho matatu, na sasa hivi tena imekuja nyingine, yani kabisa ikija tu tayari watu wameshaenda kuidaka kuinunua. Kitoka gari fulani basi mtu anayo gari fulani, ikitoka kiki basi mtu anacho kuonesha mitandaoni, show off, kuandaa mapati manini, kula bata na vitu kama hivyo. Lakini kwa Nisha kidogo imekuwa tofauti kwa upande wake. Alafu ukiangalia Nisha ni mama, analea na mtoto mkubwa, kwa hiyo anatakiwa kufanya vitu vya mafanikio ili iwe ni mfano wa kuiga hata pia kwa watoto wake ama familia yake, hata ukumbusho. Mimi bwana nilikuwa msanii, nilijenga kitu fulani au nilifanya kitu fulani cha mafanikio. Unajua ndo inakuja baadaye mtu kashazeeka kaa uzeeni, tunakuja tunamkuta mtu anakaa kwenye chumba kimoja au chumba na sebule. Sasa kwa Nisha kidogo imekuwa tofauti. Wasanii wao wanakumbuka jamani kujenga, na sio kujenga tu hata hapa mjini. Watu wamekuwa na malalamiko mengi kwa wasanii. Kwa hapa da wanaonesha show off mitandaoni, kwenye mapart, kwenye maclub, kwenye manini, lakini siku wanapokufa wanashangaa ni mtu alikuwa mtu maarufu ambaye alikuwa anamwaga sana hela, madola manini, lakini anashangaa mtu anakufa, yani watu magari, watu wanafanya kuchangishana, yani unajua zile watu wanafanya kuchangisha magari, hela haijatimia ya gari, watu waende mkoani, afu wanafika huko mkoani watu wanalala nje au wanakuta tu sehemu ya kawaida na nini. Afu ukiangalia mtu ambaye alikuwa akijimwambafai sana wakati yuko mjini, alikuwa akimwaga madola sana, maisha yani unajua maisha mazuri, mtoto akishua nini, yani hivyo. Kwa hiyo wasanii waache kufanya show off jamani. Yani waache kabisa. Yani waache. Baadaye wakiwa na shida ndo kama hivyo utashangaa msanii fulani nyumba yake inapigwa mnada, msanii fulani nyumba yake inafanya hivi. Na pia asilimia kubwa ya wasanii wamepanga, tunafahamu kuwa asilimia kubwa ya wasanii wamepanga hapa mjini, lakini utakuta mtu anaendesha ndinga kali, ndinga ambayo ukipiga mahesabu kwa haraka haraka anaweza kujenga hata nyumba ambayo inaweza kumserve yeye ama na familia yake. Na ndio maana nimesema kwamba asilimia 98 ya wasanii ni wanafeki maisha. Maisha yao ya mitandaoni ni tofauti, na ndio maana tumekuwa tukishauriwa wakati mwingine tusipende kuiga, kwa sababu bwana, unaweza wewe uko zako nyumbani umekaa umekula zako makande, umeona eh? Alafu unaingia Instagram unakuta mtu ameposti pizza, ameposti mabaga, manyama choma, manini, yani mavyakula ya gharama, yuko Serena Hoteli msanii, alafu kiangalia ni role model wako, basi unachanganyikiwa, unasema he, Mungu wangu, mimi sinabidi nijitahidi nifanye hivi. Unajikuta unaingia kwenye makundi ambayo sio. Kwa hiyo wasanii mpunguze show off, kwa sababu mkumbuke kuna watu wanaoangalia kama watu wa mifano. Kwa hiyo mkiweka hizo show off, unajikuta mtu naye ameingia kwenye tamaa, anaona msichana mdogo kabisa anamiliki.
iPhone ya macho matatu, unakuta mtu anamiliki gari ya gharama, unakuta mtu anamiliki vitu vya thamani, lakini haviendani na yeye mwenyewe alivyo. Ndo mwisho wa siku unakuta mtu anaingia na yeye kwenye yale makundi kuweza kutafuta. So wasanii punguzeni show off, kwa sababu hazifai, hazipendezi kwenye jamii. Mpunguze na mfanye vitu vya maendeleo. Ndo kama ambavyo nimesema, watu wamekuwa wakilalamika sana. Utakushangaa msanii alikuwa anamwaga sana mahela, lakini inatokea tu bahati mbaya amepata tatizo, anatakiwa kusafirishwa maybe kwenda India ama kwenda nchi nyingine kwa ajili ya matibabu, eti michango inaanza kupita, wanaomba hadi bukubuku. Unaona, wakati walikuwa wakionyesha maisha ya ufahari mitandaoni, wanajiita matajiri, wanajiita wana pesa. So kwa hiki ambacho Nisha ameweza kukifanya, nafikiri atakuwa ameweza kuwa inspire wasichana wengi sana, ikiwemo hata mimi mwenyewe ameweza kuinspire, kwa sababu nimeangalia tu hiyo nyumba nimetamani na mimi kuwa nayo. Na ukiangalia sasa hivi kumekuwa na vitu tofauti tofauti vya kuweza kupata pesa. Unajua, ukiwa na biashara yako unaweza kuwa na vikoba, unaweza kwenda kukopa benki, unaweza kufanya hiki, mwisho siku unarudisha marejesho, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Na Nisha ni mtu ambaye tujamzoea sana kwenye mambo ya kikikiki na nini, na hata ukisoma comment kwenye baadhi ya comment, watu wengi wamekuwa wakimsifia, asilimia 99 wamekuwa wakimsifia Nisha kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya, kwa sababu wasanii wengine hawajawahi kukifanya. Tunawaona tu mitandaoni wakionyesha show off zao, lakini Nisha anasema wenye nyumba waliompangishaga kipindi cha nyuma wamekuja na wamefurahi kuniona na kwangu sasa nimejenga kwa hela za movie, lakini pia Nisha Wedding vile vile michezo ya kuweka hela na kukopa na kina mama imesaidia sana. Kama ambavyo nimesema sasa hivi mambo ya vikoba, kukopeshana hela kina mama inasaidia sana. So Nisha anatujuza kuwa kati ya vitu ambavyo vimeweza kumsaidia yeye kukamilisha mjengo wake ambao amesema una thamani ya karibia milioni 100, kimojawapo ni kukopeshana. Yani hapa hivi ni vikoba ama ni benki kukopa na kuwa anarudisha kidogo kidogo, ananyanyua mjengo wake na nini hivyo. So ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, vikoba vinasaidia sana, au haya mambo ya kukopa yanasaidia sana kama unaweza kufanya vitu vya kimaendeleo. Lakini pia ukiachana na hivyo, Nisha amesema kuwa movie pia zimeweza kumsaidia kuongeza ama kuingiza kipato kwenye kutengeneza mjengo wake. Kwa hiyo movie zimechangia pia kwenye mjengo wa Nisha. Lakini pia tunafahamu sasa hivi Nisha ana duka lake la Nisha Wedding ambalo ni duka la nguo za maharusi na nini, na amekuwa akifanya vizuri sana, na hata ukiingia kwenye page yake utaona jinsi ambavyo anafanya kazi, na sio tu kwa ajili ya kujulikana, pengine ni kazi nzuri ambayo anaifanya kwa watu ambao wanakuja kuhudumiwa pale. So Nisha sasa hivi amekuwa amebase sana kwenye Nisha Wedding kuliko filamu. Labda tutegemee hivi karibuni kumuona kwenye filamu au tutegemee kumuona kwenye tamthilia zozote, kwa sababu sasa hivi bwana, filamu sio kama zamani, hakuna watu wanatengeneza, wanaweka YouTube, wanaweka kwenye platform tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi kinachovuma ni tamthilia. So labda hivi karibuni baada ya Nisha kumaliza mjengo wake, labda atakuwa yuko free, tunaweza kumuona kwenye baadhi ya tamthilia tofauti tofauti. Lakini kwa kitu hiki ambacho Nisha ameweza kukifanya ni kitu kikubwa sana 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 sana, na kama ambavyo umemsikia mwenyewe amesema kwamba alipoteza mashabiki zake kwenye kutengeneza tu mjengo wake, kuwa busy na site na nini, ameweza kupoteza baadhi ya mashabiki, lakini anaamini kwamba watarudi mashabiki kwenye ile nafasi ambayo alikuwepo zamani. So hapa mimi naona pongezi kubwa sana, tumpongeze Nisha kwa kitu kikubwa hiki alichokifanya. Na unajua mtu ukitengeneza kitu chako ukakipenda kizuri kinavutia, lazima ukizindue. So siku ya jana kuamkia leo, Nisha ameweza kuzindua mjengo wake, na kiukweli tu tuseme tu ukweli, mjengo ni mzuri, mjengo yani mkali mkali, mjengo wa kisasa kabisa. Na hivi karibuni mtangazaji wa EFM Dina Marious amekuwa na kampeni ya kuwa inspire watu sasa wasichana ama wanawake kwenye masuala ya kujenga. So pengine hii nayo pia naweza kuiona, unajua, kwa sababu kumekuwa na challenge hizi za nyumba yangu ilijenga baada ya muda fulani. So kwa Nisha inaweza kuwa pia ikawa ni challenge na ikawa inspire watu tofauti tofauti wakiwepo wanawake. Lakini pongezi nyingi sana ziende kwa Nisha, na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa heri na kufanikisha mambo yake tofauti tofauti ambayo ameyapanga kwenye maisha yake. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram trendytv__ na kutakia siku njema.